Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wakati wa kula. Wakati wa kula, watu wote wanatulia mezani ili wapate mlo mzuri ambao umeandaliwa jikoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nishukuru ofisi ya askofu kuniruhusu vijana waweze kunitumia leo, na niwashukuru wote ambao umekubali leo nisimame kunena. Mama mwenyekiti amesema kusimama hapa mbele ni kufumba macho. Hapa mbele huwa si mchezo. Amen. Hapa mbele huwa si mchezo. Na ukizingatia kwamba ukisimama unasimama mbele ya watu wanaofahamu. Mimi huwa sisimami mbele ya watu nikisema naenda kuambia kitu wasichokijua, hapana. Lakini tunachohitaji ni ile neema ya Mungu kupitia ujumbe wa siku hiyo upate kugusa maisha yako mahali ambapo pana shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Manake kila siku baba huwa ana neno kwa ajili ya watoto. Na neno alilolizungumza jana silo atakalozungumza leo. Analo maalum kwa ajili ya watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Na ujumbe wetu wa leo unasema kuna nguvu ya ufalme ndani yako. Kuna nguvu ya ufalme au kuna nguvu ya kifalme ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba ufungue kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 ili tuweze kujenga mada yetu. Nawaachia ninyi kwa jina langu mtasema na vitu vitatokea. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Na hapa sizungumzi na mabishop, sizungumzi sijui na mitume na manabii. Ninazungumza na mtu aliyekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Na Yesu alipotoa agizo alisema kwa wote, enendeni. Kuna watu huko mitaani wanaumwa. Kuna watu huko mitaani wanaishi kwenye dhambi. Kuna watu mitaani wanaishi kwenye shida. Mungu amekutuma katikati ya watu hao. Hajakuteua ili uende kukaa usubiri mitume na manabii waseme. Ndani yako Mungu amesema ukatiishe.
Amen. Amen.
Haleluya. Haleluya. Unajua zile zama za kumsubiri sijui fulani yuko wapi? Yaani watu wengine tumewafanya kama Mungu, kama miungu. After all, sisi sote ni miungu. Hilo lilikuwa hujajua. Niseme nisiseme? Kuna watu tumeweka special kana kwamba wao ndio miungu. Kama unataka kujua, soma katika Zaburi ya 82. Haleluya. Hapo nisisome mimi, naomba mtu mmoja asome hapo. Zaburi ya 82 mstari wa 6. Kama hujafika mimi iko kichwani. Mungu anawaambia Waisraeli, anasema hivi, ninyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia.
Amen.
Au nimesoma vibaya? Kuna mtu ameshafika? Hebu tusomee kaka, pengine nimesoma vibaya.
Biblia inasema, mimi nasema Ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia.
Huyu ni Mungu anasema. Wangapi hapa ni nyote pia? Hakuna. Hakuna. Kumbe ninyi ni hampo. Wangapi ni nyote pia humu ndani? Haleluya. Ndio maana alipomuumba Adamu akasema nendeni mkazae. Hilo ni jambo la kawaida, kuzaa ni jambo la kawaida. Nendeni mkazae mkaongezeke. Lakini hata mtakapoongezeka, na sisi leo tumeongezeka, tupo, nipo Charles, yuko Baraka, wako watumishi wa Mungu, sote tumeongezeka. Mkazae mkaongezeke, na mkiisha kuongezeka, kazi yenu ni kutiisha vitu vyote vilivyoumbwa na Mungu. Manake tumepewa hiyo kazi ya kutiisha vitu vyote visubmit chini ya maisha yetu. Lakini akasema na mkatawale samaki wa baharini. Sasa kuna swali moja huwa najiuliza. Hii ni ahadi yetu, si ndio? Kutiisha Na kutawala ni ahadi yetu, si ndio? Sasa swali ambalo mimi huwa najiuliza leo, 120,000 kidogo ikupige mweleka, si ndio? 120,000 tu, 120,000 tu ya mtumishi wa Mungu kwenda kuhubiri, si ndio? Sasa ile ya pili yenyewe ya uinjilisti ndio tumeamua kuahirisha, si ndio? Sasa kwa nini kama ni haki yetu sisi kutiisha na kutawala, kwa nini maisha yetu yanaonekana yako nyuma kuliko wapagani? This is a question to ask ourselves. Ni jambo la kujiuliza. Kwa nini kama ahadi yetu ni kutiisha? Maanake tunaweza tukasema kitu fulani na kitaka na kikaja, si ndio? Sisi ni zaidi ya Magufuli, si ndio? Magufuli akisema Ikulu ijengwe, jana kafungua, si ndio? Kwa neno lake tu imejengwa. Amen. Amesema barabara sijui kutoka wapi na wapi ijengwe, imejengwa. Sisi tuko wapi? Pengine bado hatujajua. Wacha nijenge msingi vizuri kwanza. Kutoka sura ya 14 mstari wa 6. Kutoka sura ya 14 na mstari wa 16. Na leo ninataka nikuwekee kitu. Tunahitaji kubadili mtazamo wa kilokole wa sasa hivi tulionao. Haleluya. Haleluya. Kutoka 14 mstari wa 16 Biblia inasema, nanyi mtakuwa kwangu ufalme na wa makuhani. Narudia tena, nitaka kukosea. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Nanyi mtakuwa, amen. Nanyi mtakuwa nini? Mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani. Sikiliza. Hiki cheo ni cheo cha watu ambao wameandikwa katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo sisi tunaingia kwenye baraka ya Waisraeli ambayo wanaambia mtakapoisikiza sauti ya Mungu ndipo mtakuwa makuhani, wafalme wa makuhani na taifa takatifu kwa Mungu. Sasa sikiliza hiki cheo ambacho tumepewa walokole, na tuangalie maisha yetu tulionayo quite different. Hello? Hello? Yaani cheo ambacho Mungu ametupatia. Kuna mstari mwingine sikumbuki umeandikwa wapi, lakini unasema hivi kwamba amemfanya mtu, amemfanya mwanadamu mdogo punde kuliko Mungu. Hili neno unaweza usilielewe kwenye Kiswahili kizuri. Maana yake baada ya Mungu the second ni mwanadamu. Sikiliza nikwambie, ndio maana ametupa mamlaka ya kutiisha. Hatuna haja ya kutembea mitaani na kuogopa. Hatuna haja ya kukaa mitaani kuangalia fulani anaishije, ana vitu gani. Kuna vitu Mungu ameshaviweka kwa ajili yetu tuvitiishe na kuvitawala. Ameshaviweka, lakini kwa sababu akili zetu za kiroho zimepumbazwa, we are the way we are. Tuko hivi tulivyo, hatukupaswa kuwa hivi tulivyo. Tunahitaji kubadilisha mind. Tunachohitaji ni kubadili mtazamo. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Cheo tulicho nacho Magufuli hana. Yeye ni mfalme tu, just a president. Lakini sisi tunaongezewa kitu pale, makuhani. Unajua kazi ya kuhani? Kuhani ni kupatanisha ulimwengu na Mungu. Kuhani manake ana access, ana ile mamlaka ya kumwendea boss. Na sisi baada ya kuokoka tumepewa ule uwezo wa kumwendea bosi wetu direct. Sasa siku hizi Mikristo ya sasa hivi sio nyinyi, lakini Mikristo ya sasa hivi inasema yupo nabii fulani, inakwenda tu inakinga miguu. Yeye kama ni mbuzi. Sio nyinyi, lakini wale. Nilonge nisilonge. Kama ni mbuzi.
Sisi ni zaidi ya kumtegemea mtu. Sisi wa kumtegemea ni Mungu, na Mungu ana kila kitu kwa ajili ya maisha yetu. Askofu mwinjilisti anayehubiri leo hana chochote kwa ajili yako, lakini Mungu ameshakupatia vitu vya kumiliki, ameshakupatia vitu vya kutawala. Ni wewe mwenyewe uamue. Haleluya. Haleluya. Simama rafiki yangu. Simama. Rafiki, hiki hapa kiti chako cha kukalia. Haleluya. Jamani tayari unaitwa nani? Brother nani? Siajali. Eh? Kwa kweli. Lakini wewe unajali. Kuna majina mengine kaka yangu ukiyasikia, ai, siajali. Mpaka nasikia kutetemeka. Sasa shetani akiingilia kwenye hilo jina unakuwa siajali kweli. Mateso. Bora eti vumilia tabu. Haya, vumilia hiyo tabu tuone. Yaani kuna majina mengine ni ajabu ajabu. Kaka, tafuta jina lingine. Ikikupendeza lakini sio mimi. Haleluya! Si ajali ameshapewa nini? Kiti ni mali yake. Ameambiwa miliki, kalia, asikalie mtu mwingine. Dakika 5 zimeshapita hizo. Dakika 10 zimepita, hajakalia kiti, alishapewa. Haya ndio maisha ya Wakristo. Amen. Haya ndio maisha nani? Ya Wakristo. Tumepewa vitu vyote. Vyote tumepewa. Lakini tukionekana barabarani mpaka wanatucheka. Angalia ile mlokole. Yaani kwa kama kuchanganyikiwa changanyikiwa vile. Kama ujinga ujinga vile. Lakini sivyo kama ilivyo. Haleluya. Haleluya. Bwana wewe kalia kiti chako kaka, sasa ni cha kwako. Usiendelee kutokujali. Jamani, mimi nafanya joking. Huyu ni rafiki yangu. Japokuwa inawezekana kama nimemwona leo tu. Ulishawahi kuniona mimi? Ni sawa, tumeonana leo. Lakini ujali sio si ajali. Haleluya. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Wakolosai sura ya kwanza na mstari wa 13 anasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Amen. Amen. Sikia, toka mwanzo wakati tulipokuwa tukiumbwa tulikuwa tunaishi katika ulimwengu wa roho, si ndio? Ni wawili tu wamejua, wengine walikuwa hawajui. Kabla ya kuumbwa kwetu, au ngoja nianze na bosi wetu. Kabla Kristo hajaumbwa alikuwepo somewhere katika ulimwengu wa roho, si ndio? Amen. Na sisi kabla hatujaumbwa tulikuwepo somewhere katika ulimwengu wa roho. Unajua kwa sababu gani naweza nikasema hivyo kwa ujasiri? Wakati Mungu alipoumba, alipomuumba Adam, alimlaza chini, ni jambo tu la kawaida. Kilichomfanya Adam ni ile nafsi ya ulimwengu wa roho ya kwake ilikuwa mahali fulani na Mungu, akaipulizia ndani, akawa nafsi hai. Na Yesu aliingia ndani ya tumbo, akapewa ile pumzi, akawa nafsi hai, akatembea duniani, akafanya miujiza. Nataka nikuibie siri. Yesu hakufanya miujiza kwa sababu alikuwa ni mwana wa Mungu. Yesu alitenda miujiza kwa sababu alikuwa na ile nguvu, alikuwa na uwezo wa ku-exercise mamlaka aliyopewa ya kumiliki.